Wa Mungu wakati anatamani kwenda kumfikia Bwana Yesu, waliokuwa jirani wanamwambia acha, wanamkatisha tamaa.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake.
Hao hao ambao walimwambia acha, Bwana Yesu aliposema mleteni, hao hao
Na alipomkaribia alimuuliza,
hao hao wakampeleka mpaka kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Wanamwambia njoo, Bwana Yesu anakuita. Lakini kumbuka ni hao hao ambao walimwambia
"Wataka nikufanyie nini?"
Alipofika kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Akasema, "Bwana, nipate kuona."
Akajibu, Bwana, ninahitaji kufanya nini? Jamani, hakuwa na maelezo kama ambavyo sisi leo tunaeleza. Umefika mbele za Bwana. Unajua kuna watu wakati mwingine hata akija hapa mbele hawezi kwenda moja kwa moja kusema shida yake. Anafika hapa, kuna mwingine anakalia kulia tu na kunung'unika tu, ananung'unika tu, analia tu, ananung'unika tu. Kwani mimi Mungu ni nani mpaka nateseka hivi? Kwa nini fulani ateseke? Kwa nini wengine hapana? Ukifika mbele za Bwana acha kupita hivi, nyooka kama alivyofanya kipofu. Alifika mbele za Bwana akamwambia Mungu, ninataka kufanya nini? Hajaanza kusema unajua Mungu, leo ni mwaka wa 10 mimi sioni. Unajua Mungu, yaani nilipokaa kuja kukuona huko huko nilikuwa nilizuia. Haya yote hakuyasema. Alipofika mbele za Kristo akamwambia unataka kufanya nini? Anasema ninataka kufanya nini? Kupona.
Yesu akamwambia, "Upewe kuona,
Ndio. Yesu anamwambia upewe kufanya nini? Kuona. Kwa sababu alipoulizwa swali alienda kwenye pointi.
imani yako imekuponya."
Anaambiwa imani yako imekuponya.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Amina.
Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ambavyo tunaweza